Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz pamoja na Mange Kimambi. Kama ambavyo jana tuweza kuona Mange Kimambi aliweza kuposti hizi ngoma, yani hii ngoma hii mara mbili.
Ngoma yake mara mbili.
Ngoma ya Diamond, au sio?
Yeah.
Ngoma ya Diamond ambayo ni wa Mange Kimambi jana aliweza kuiposti mara mbili.
Okay.
Mara kwanza aliposti na kuonesha kwamba kile kipande cha unachukua unaweka wa, akaonesha wale madada watatu au tunasema ni wazazi wenza na Diamond Platnumz kwamba Diamond alianza na Zari akamchukua akamweka akazaa mtoto.
Unawe wakiwa wazazi wenzie Diamond. Okay.
Unaona, vile vile akaja kwa Hamisa akamchukua akamweka akazaa mtoto. Na Tanasha akamchukua akamweka akawa, au sio?
Mtoto.
Sasa kilikuwa ni kipande cha kwanza, lakini kipande cha pili Mange Kimambi akaonekana yuko anacheza ile ngoma.
Yeah.
Na kwenye kipande cha kwanza alisema kwamba nitakapoposti tena kipande cha pili kuhusiana na hii ngoma nitacheza, kwa sababu sasa hivi niko na nafanya mazoezi ya kucheza hii ngoma.
Nataka maana nataka fanya mazoezi ya kucheza. Okay.
Sasa punde si punde alikuja akaposti video ambayo inamuonesha anabanjuka hiyo ngoma. Kwa kweli alicheza vizuri, watu wakafurahia, wakaenjoy, akasema Mange Kimambi unajua kucheza, unajua zile.
Wengine wakapondea, hujui kucheza.
Wengine akapondea, sijui paja kama nini, paja dogo, sijui nini, lakini yule ni misi jamani. Unajua zile. Kwa hiyo baada ya hiyo issue kuwa imetrend sana na kuzungumzia mitandaoni, Diamond ikabidi aweke na yeye neno.
Yep.
Vile vile mama Diamond akabidi aweke neno, Uncle Shamte ikabidi aweke neno. Kwa design kama familia yote wamemkubali Mange Kimambi.
Okay. Imemkubali.
Sasa hivi tunaanza na Diamond, tutakuja mama Diamond, tutakuja Uncle Shamte na wengine ambao wanaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Sasa Diamond kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameenda kwenye account ya Instagram ya Mange Kimambi, akachukua ile video ya Mange Kimambi akiwa anacheza, alafu aka reposti vipande vyote ilikuwa ni vipande kama vine.
Ya Mange akiwa anacheza. Okay. Okay, yeah.
Unaona ko akareposti vipande vyote vine ambavyo Mange Kimambi anacheza. Mwingine akasema kwamba Mange Kimambi amependeza sana, ingekuwa vyema hata akawa anaongoza ile safu ya wachezaji, au sio?
Akaa kwenye crew ya Mondi ya wachezaji.
Sasa Diamond kitu ambacho amekifanya ni kwamba amekuja tu na kuandika baada ya kuposti hiyo video, akaandika kwamba I appreciate all the war love from every corner of the world. Full song and the video link in my bio. Alafu akasema kwamba repost from Mange Kimambi. Ujumbe wa Mange Kimambi pia ameweka pia hapa Diamond Platnumz ambao unasema kwamba sijahama timu.
Diamond, yeah.
Huu ni ujumbe ambao Mange Kimambi aliweza kuandika baada ya kucheza ngoma. Akasema sijahama timu jamani, ni vile tu lile toto la Mama Dangote bishi kashipa, hata mtu ulichukie vipi lazima likukamate kiaina. Ndio hivyo bwana, nacheza lakini kishingo upande. Unaona? Sasa Diamond ujumbe pia ameufurahia.
Akabidi aweke.
Ikabidi naye auweke kwamba Mange Kimambi anasema hajahama timu, bado ni timu Alikiba, lakini ni vile tu mimi ambavyo sikwepeki.
Yeah. Okay.
Diamond anajikubali kwamba ni vile tu ambavyo mimi sikwepeki, nazidi kuwakamata watoto.
Hakwepeki. Ye, kwa manake ni anavyodai kwamba yeye ni maji. Kwa hiyo utazima utamkuta tu sehemu yoyote. Utakunywa, utaoga, yani yeye ni maji, hakimbiwi.
Sasa hapa naona kwa kweli watu ni wengi ambao wamekuja wakacomment, kwa sababu unajua tena Mange Kimambi pamoja na Diamond watu wengi wanadhani kwamba ni watu ambao wako katika utofauti fulani, kwa sababu Mange Kimambi tunaonaga kabisa kwamba hakuna kitu ambacho anafanya Mondi akakikubali kwa asilimia zote.
Wana tofauti fulani hivi. Anafanya Mondi kwa asilimia zote, kwamba anaweza akakubali, lakini akapiga kidongo kidogo mle, akamkosoa kidogo. Umeona?
Kweli. Sasa na tunakumbuka kipindi kile ambapo alikuwa anatukanana na Zari Boss Lady.
Okay.
Nakumbuka ile sakata Kwa hiyo watu wanadhani kwamba labda kwa vile sasa hivi Diamond yupo karibu na Zari Boss Lady, so hawezi kuwa karibu na Mange Kimambi au kufanya chochote au kukubali chochote kutoka kwa Mange Kimambi, lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu yeye yuko anapromote ngoma yake, anatafuta hela na hiyo ni hela.
Ya, naipata sana. Kabisa. Kabisa. Yaani hapo ni pesa. Masuala ya Mondi si Zari si na Mange yanakaa pembeni kabisa. Kwa hiyo kwanza hapo Diamond anajivunia kwamba na Mange Kimambi kacheza hii ngoma. Unajua anaipromote hivyo.
Yeah. Naona hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba wataelewa tu mdogo mdogo.
Wataelewa tu mdogo mdogo kwamba tayari upande wa pili kitu kimeshaanza kupenya.
Nimewakubali.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole hadi huku upo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unamjua Nyegere. Kwa sababu kwamba mbona vifafa vishaanza na bado litoto la Mama Dangote ni fire. Kwa sababu kwamba ila kala huyu lazima akapimwa akili. Ana maana gani?
Sielewa.
Huyu mwingine anasema kwamba yani huyu Mange Kimambi mbona kama jini mkata roho, asituharibie nyimbo ya Dai wetu bwana, sisi tunampenda Diamond. Kwa sababu kwamba huyu Uncle Shamte amekuja na kusema kwamba wa ni fire. Huyu mwingine anasema kwamba mi bado nauliza tu jamani, dada kwamba dada anaona kweli. Ana maana gani? Kwamba mi bado nauliza tu kwamba dada anaona kweli?
Anaona. Au nywele zile kwa sababu zile nywele zake zimesogea hadi huku usoni kabisa.
Oh, kwa vile zimezibeba.
Ikawa ndio hivyo wanamaanisha.
Kwamba mimi nauliza tu kwamba dada anaona kweli. Umeingia hasa kwamba Mondi ni maji, usipoyanywa utayaoga. Kwa sababu kwamba please take out time to listen to my first gospel song.
Okay.
Huyu naona anatangaza matangazo kwa sababu kwamba jamani, njoni Simba kamposti dada mkuu, dada wa taifa kapostiwa na kaka wa taifa.
Waje waone. Na unajua ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba pisi kali sana we dada. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi tunashukuru. Kwa sababu kwamba ni tangazo. Kwa sababu kwamba Diamond kakataa kuyanywa.
Kuyanywa sasa anayaoga.
Sasa anayaoga. Kwamba Diamond Mange Kimambi kakataa kuyanywa, ila sasa naona kama anayaoga.
Anayaoga. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond tunakukubali mno. Huyu mwingine anasema kwamba Mange Kimambi hauna jinsi ya kukwepa hii kazi, kwa sababu kwamba kazi kazi kwa kweli. Kwa sababu kwamba Mondi ni fire. Kwa sababu kwamba basi sawa, tutafanyaje sasa?
Tumeshaelewa.
Tushaelewa. Kwa sababu kwamba Diamond to the world wide. Mwingine anasema kwamba hii ndio maana ya Simba, yaani anachezesha mpaka fito za kujengea nyumba zinachezwa, utafikiri ni kwamba hii ndio maana ya Simba, yaani anachezesha mpaka fito za kujengea nyumba, unafikiri ni kazi ndogo?
Na watu. Dada wa taifa atapita na nyie.
Dada wa taifa anamuita eti fito ana miguu kama fito za kujengea
Atakuja wachambe watu hapa mpaka aanze kupoteana.
nyumba.
Ni hatari.
Au na yeye anapitaga anaangalia comment alafu anaenda kule anapiga block.
Itakuwa naye ana tabia kama za bosi.
Huyu mwingine sasa kwamba muziki mzuri unajiuza wenyewe, sio ule wa short. Katika dunia hii ya leo anaimba vijembe na majungu. Akia nani? All the best Simba, keep doing good music. Mwingine sasa kwamba Mange kwako atasanda tu, wewe ni balaa, wewe ni baba lao. Diamond Platnumz. Tuna hakika Mange atasanda kwako. Kwa sababu kwamba mimi nina timu, kwamba mi nina timu Simba ila sijawahi kushabikia Yanga. Anasema kwamba huyo anakukubali. Ana maana gani?
Yaani yeye ni timu Simba ila hajawahi kushabikia Yanga. Kwa manake yani hawezi kufanya kitu cha kushabikia Yanga kwa sababu ni timu fulani. Kwa manake Mange Kimambi anamkubali Mondi.
Okay.
Ila tu huwa hataki kujionyesha live kwamba mimi ni timu Mondi.
Okay. Umeingia saa kwamba Simba kama Simba, kwa sababu kwamba what in the robot is doing, is going on here. What in the robot is going on here. Sasa kwamba Simba ni maji, kama huyanywi basi utayaoga. Wa to the world wide. Kwa sababu kwamba anavyokuchambaga leo unamposti kweli. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.